Sisi lengo letu ni kupanda, ni kufikisha hii miti walengwa kanda ya Ziwa sana sana na jamii. Nikisema jamii including hizo area, jamii kama vile za wafugaji, ina maana sehemu kama wilaya kama ya Magu, kuna wilaya kama Kwimba, wilaya mbalimbali ambapo zimeathirika sana na ukataji miti. Kama mnavyoona hapa kwenye shule hii, sehemu nyingi sana miti imekatwa, miti ilikuwepo. Aya, sasa tukaona kwamba ndio tumeanza, hii ndio shule ya kwanza au wilaya ya kwanza ambayo tumeanza kufanya nayo kazi, wilaya ya Magu. Kwa hiyo tumewapa miche laki, ambayo kwenye hiyo miche 100,000 kuna miche ya matunda, kuna miche ya mbao na miche ya vivuli. Kuna mchanganyiko kama wao walivyokuwa wameomba kwa mahitaji yao, hadi na mifensi. Wametaka fensi kama hapa hivi waliomba fensi, kwa hiyo tumewapa vile vile na miche ya mifensi. Kwa hiyo kwenye shule hii leo tumekabidhi miche 5,000 ya kuanzia, ambapo ndio wilaya ilisema kwamba shule hii ipate miche 5,000, wataipeleka ile miche mingine kwenye shule mbalimbali wilayani Magu. Na sisi lengo letu hasa la kupanda hii miche ni kwamba tungependa kuona mazingira yanarudi kama ilivyokuwa kabla miti haijaanza kukatwa.
Kwa mwaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kufikia tarehe ya leo tumepanda miche 633,000. Kwa hiyo baada ya kupokea miche hii kutoka wadau wa hasa Via Aviation ambao wametupatia miche 100,000, Chamwapita ambao ni waendesha vyombo vya usafiri na bodaboda miche 5,000, jumla 105,000. Kwa hiyo tumepandisha lengo letu ambalo tulikuwa nalo upandaji miti kutoka 633,000 mpaka 738,000. Kwa hiyo kwenye lengo la serikali ya upandaji miti tumeboost mpaka tuko nusu ya 50%. Kwa hiyo nawashukuru sana wadau kwa kuitikia wito wa serikali wa kuhifadhi mazingira na maliasili, kwa sababu swala la kupanda miti ni uhifadhi wa mazingira na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Na tunaamini katika miti hii tutakwenda kupata vivuli safi na hewa safi katika mazingira yetu. Tunawashukuru na tunaamini kwamba miti hii tutaitunza na haitakufa kamwe. Asanteni.